Msafara ni vita, ni vita. Alitangaza wenda kwenye vita? Hakuna. Ametangaza wenda kushika msafara wao, ndio sio? Ndio. Msafara wameukosa. Wa idh ya'idukumullahu ihda taifatain. Sasa Mtume sasa waelezee, mimi nilikuwa nimetoka ni msafara, lakini Mungu hataki la msafara. Mungu ataka tupambane na hawa sasa, hawa waliotoka Maka, na hawa wametoka Maka wameweza kufika hapa. Tukirudi Madina watatushambulia ndani, na wakitushambulia ndani ya Madina mawili, ima watushinde wainyakue Madina au tuwashinde, lakini afadhali watushinde hapa warudi zao kuliko wakitushinda Madina, maanake watatukulia na wanawake kule. Lakini mimi kama mtume, yani yeye mtume swalla sallam, yeye kama mtume atoa tu instruction, usimame tu, hey, natangaza maandamano kila Jumatatu na Alhamisi. We nani? Mtume gani we? Sikiza mtume sasa. Jamanini, sisi tumetoka kwa ajili ya kitu fulani, hakikuwa. Ashiru alayya ayuha nas, tupeane mawazo, nataka kusikia mawazo yenu, tufanye nini? Umeona kiongozi? Kiongozi hasimami tu kutoa. We nani? Umeoteshwa na nani we? Ashiru alayya ayuha nas. Mtume sasa amekaa na maswahaba wote, jamanini, sisi tulitoka kwa M fulani, tulitoka kwa lengo lile hatukuliwahi, hatukuweza kulifikia. Iliyoko sasa lilokuwa mbele yetu ni kitu fulani, lakini nataka maoni yenu. Kila mmoja alikona kivyake, au vipi au vipi au vipi, lete. Akasimama Sayyidina Abubakar, Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akasema, ya Rasulullah, sisi tumekuamini na tumeamini kila ulokuja nalo wewe ni kweli. Imdhi lima amaraka Allah, we nenda kwa lile, yani amrisha lile Mungu analokuonesha, sisi tuko pamoja na wewe. Mtume akamwambia khairan, keti. Mtume akamwambia dua. Akasimama Sayyidina Umar akanena maneno kama hayo. Akasimama Al-Miqdad akanena maneno kama hayo. Mtume bado akawazungukia maswahaba, ashiru alayya ayuha nnas, nataka maoni yenu jamanini. Saad bin Muadh, tulisema kule Mtume alitoa bendera ngapi? Mbili, moja akampa Sayyidina Ali, moja akampa Saad bin Muadh, mtoto wa miaka 21. Saad akasimama akamwambia, ya Rasulullah, wa kaannaka ta'nina ma'ashara al-ansar, kama wewe haya maelezo yote nataka maoni yenu, nataka maoni yenu nyinyi watu wa Madina, kwa sababu hawa watu wa Maka hawa wako tayari kusacrifice kwa kitu chochote, kwa sababu Maka si kwao, Madina si kwao, kwao wapi? Lakini wewe taka kusikia sisi maoni yetu. Pili, sisi na wewe tuna agreement kwamba tutakunusuru tukiwa kwetu wapi? Madina. Hatuko Madina sisi, sisi tuko Kitui, lakini tulikwambia Mwingi mtu hakugusi mpaka atuguse sisi mwanzo. Kama namna tunavyowahifadhi na kuwaprotect watoto wetu na wake zetu ndani ya Mwingi, na wewe tutakuprotect hivyo hivyo, lakini tuko nje ya mji. Iko agreement hiyo? Sasa kaannaka ta'nina maashara al-ansar, kama wewe watukusudia sisi maansar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ajal, umetambua, umepiga ndipo. Manake nilikuwa hawa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ni muhajir, Sayyidina Umar ni muhajir, Al-Miqdad ni muhajirina, wote watu wa Maka. Mimi nitakusikia watu wa Madina. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nitazungumza kwa ulimi wa Ansar, mimi nazungumza kwa niaba ya nani? Yani watu wa Madina. Akaanza maneno yale yale aliyosema Abubakar, tumekuamini Na tulikubali kwamba ulokuja nayo yote ni haki. Famdhi lima araka Allah. Sasa mimi nakwambia kwamba nenda kwa lile Mungu analokuonesha wewe. Ya Rasulullah, la naqulu laka kama qala banu Israila li Musa, sisi hatutokwambia kukwambia wewe kama banu Israeli walimwambia Musa. Musa alipomwambia banu Israeli, haya jamaa, twendeni kwenye vita, walimwambia nendeni na Mungu kapigane, mkimaliza utatuambia. Banu Israeli jeuri. Jamaa, kuna maadui tukapigane nao. Ha, nenda wewe na Mungu wako, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun. Nenda wewe na Mungu mkapigane, mkimaliza tupige yowe. Hey, tumekwisha handoni. Ha. Yaani kama mtu akwambia kushakupakua, naambie. Yeah, angoje akula tu. La. Walakin akamwambia, walakin sisi tutakwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Nenda wewe na Mola wako na sisi pamoja na wewe na Mola wako twapigana pamoja. Ngoma draw, hakuna mtu atakayebakia nyuma, tuko na wewe ya Rasulullah. Ya Rasulullah, salim manshita wa harib manshita, yani msalimishe umtakaye na pambana na mtakaye. Fanahnu silmun liman salamta wa harbun liman harabta, umsalimishao na sisi tumsalimisha, upiganao naye na sisi tupigana naye. Ya Rasulullah, wasil hibala man shita waqta hibala man shita. E Mtume, unga kamba umtakaye na kata umtakaye, umuungae na sisi tutamuunga, umkatae na sisi tutamkata. Ya Rasulullah, law sirta bina hatta balaghta bina birka alghimad min alhabasha lasirna ma'aka wa ma takhallafa minna ahad, walau khudta ma'ana hadha albahr lakhudnahu ma'aka wa ma takhallafa minna ahad. Ya Rasulullah, lau katembea na sisi mpaka ukasikilia hapo Birka al-Ghimad. Barka al-Ghimad ni sehemu Habasha. Habasha. Yani lau ukatembea na sisi mpaka ukafika Habasha, basi sisi tutatembea na wewe, wala hakuna ambaye kwamba hata mmoja atasema a. Lau khutta bina hadha al-bahr, lau kaingia hii bahari hapa mbele yako hapa, sikuna hii bahari hii Khalij al-Arab iko mbele yetu, ukaingia hata kama hatujui kuoga, sote na sisi tutaingia. Wama takhallafa minna ahad. Ya Rasulullah, sisi ni wazuri kupambana na ni wa kweli katika kutekeleza. Yaani tukiamua kupambana na mtu tutapambana naye kisawa sawa. Famdhi lima araka Allah, twende ya Rasulullah, nenda kwa kile alilokuonesha yeye Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam akamwambia siru ala barakatillah, twendeni. Sasa ikiwa mumeamua nyinyi wenyewe, ni nyinyi wenyewe mwataka, si mrai imekuja kutoka kwangu, si nyinyi wenyewe ndio mwataka, twendeni na Mungu atatubarikia, kwa sababu ni uamuzi umetoka kwenu nyinyi. Mimi kama kiongozi tu niko tayari kufuata uamuzi wenu. Fakaannani ara masari alqaum, kama mimi naona sasa fulani atauliwa mahala fulani, fulani atauliwa mahala fulani, fulani atauliwa mahala fulani. Tena Mtume yuwa point, wanapa hapa fulani ndo atakula kichapo, hapa fulani atakula kichapo, hapa fulani atakula kichapo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kupata ushauri, ndugu zangu, ukiona familia yoyote imeshikana yaheshimiana, jua wana kitu wanaita ushauri, parliamentary system, system ya uhakika, sio bunge letu. Bunge letu hutolewa ushauri kisha wakabaki kupingana tu, madamu walioleta fikra hii ni chama fulani. Kawaida kimpangilio wa nidhamu wa kiserikali limewekwa bunge, wale washauriane kama wabunge, sio kama upinzani. Hizi fikra za kijinga za nyinyi. Sisi tumekutagua wewe kama mbunge, Kupitia chama. Lakini wewe nda pale, ile yaitwa parliamentary, ni bunge, ni mahala pa kushauriana. Na maana ukiingia pale wewe ingia kama mbunge, huingii na chama, kwa sababu wewe huji pale kukisaidia chama, waja kusaidia watu. Lakini haswa sisi Waafrika tutabaki siku zote nyuma katika akili. Bunge yatakiwa wakati wa bunge wakiweko bunge, wao hawajui mimi natoka chama gani, wala mimi ni mrengo gani, wala mimi ni kabila gani. Mimi ni mbunge na hapa ni bunge. Litakiwalo ni kupitisha jambo ambalo kwamba litawafaa wananchi, kwa sababu hili si bunge la chama, wala hili si bunge la Kisumu, wala hili si bunge la Western, wala hili si bunge la Eastern, wala hili si bunge la Coast, wala hili si bunge la North Coast. Hili ni bunge la Wakenya, laheshimiwa. Uona kipitishwacho pale chapitishwa ni kwa Wakenya. Leo pale kukipitishwa hakufai kitu fulani, hakitoambiwa hakufai Lamu tu, kitakuwa ni Kenya nzima. Pale ndo papitishwa sharia ya Kenya. Lakini walipokosa akili baadhi ya wabunge wamekuwa maadamu wanaotaka ni watu wa upande fulani, sisi tutafanya nini? Tutapinga. Wewe hela semeni kweli, kama wabunge walikuwa wabunge wetu wa Kenya ni wabunge wapenda maendeleo, leo sisi Kenya tungefukua visima na tuna Victoria. Wewe nenda Egypt angalia kuna visima. Nendeni Egypt kuna visima? Hakuna visima. Wanafanyika na maji gani? Nile. Nile yatoka Nile yatoka. Wewe nenda Kisumu kuna mahala hakuna maji ndani ya Kisumu. Amwamini hayo? Ndani ya ati kwa nini? Yaani Victoria imfae Mwarabu huko, sisi hapa hapa Kenya. Ah, singekubali mimi. Ati mimi ndo ningekuwa rais hapa mwanzo kila mahala ningehakikisha yale maji ya Victoria yamefika. Egypt hatopata na wafulie mbali. Mungu awape yao. Haya, Mungu ni mjinga alokuja kayafanya haya atoke huku. Yaani, wewe nenda Sudani waangalie watu wanavyonufaika na yale maji. Nenda Ethiopia, mwangalie Ethiopia amekataa, amevunja ule mkataba. Mimi nataka maji, mimi nitaangalia maslahi ya watu wangu, nitaangalia maji maslahi yenu nyinyi. Lakini we ni nchi gani katika nchi tatu, Kenya, Uganda, Tanzania, nufaika na Victoria? Hakuna. Hakuna. Ungekuwa tumetiwa mabomba, tumetiwa mabomba ya maji kutoka Kisumu, kuna bomba la pitia Kitui, lenda zake mpaka Garissa. Kweli North Eastern kungekuwa na ukame kama alikuwa maji yatoka kule, mengejaza madampu. Wajua North Eastern ardhi yao ni nzuri, ni ukame tu. Ardhi sisi wajua Kenya ni katika nchi ambayo kwamba yafanana na India, tuna manakhi tano. Kenya hakuna matunda ya ulimwengu wowote huwezi kuyameza Kenya. Sisi Kenya tunaweza kutoa tende kama wanavyotoa Arabuni. Tatizo wenzetu wa Arabu maji ni mingi, mitende yahitaji maji wakati ikifikia ni wakati wa tende. Sisi wakati ikifikia ya tende hatuna maji, maji ya kunywa hatuna, utafuta maji utia kwenye mitende, unawazimu mno. Mtu hana maji ya kunywa, mwambia hebu tafutia na mimi maji, ukija niletee kani moja utakuta kwenye mtende, kwambia kufa hivyo hivyo. Kiongozi, ushauri. Wallahi, ukitaka kufaulu wewe katika familia, kuweni na parliamentary system, kuketi mshauriane, lakini ushauri uliowekwa na Uislamu. Ushauri, ukiona familia ya zorota, jua haishauriani, kila mmoja dikteta, kila mmoja dikteta, kila mmoja dikteta, na ndio kuna na vyama vingi huharibika. Unajua Kenya tatizo sisi vyama, hasa siku zote badilishwa vyama. Watu walianza Pentagon wakaja wapi, kila siku mtabadilisha, si nyinyi nyinyi. Tatizo sasa liko leo mko chama hichi, kesho mtabadilisha tena jina. La, chama cha Waswahili wanamsema wasema msitu mwingine, lakini mayonda wale wale, waona tatizo. Tatizo si katika chama, tatizo katika vitwa vyenu na akili yenu. Mnyi badilishani maina, jiteni hata Muhammad Rasulullah, hamtofaulu kwa sababu haliko tatizo kwenye jina, tatizo liko kwenye akili. Shati mubadilishe akili zenu, hizo zitwa zenu, kufikiria kwenu, system ya kufikiria na kupanga bado iko totally fail. Sasa mtabadilisha maina kila siku, lile jina halina tatizo, jina lile lile laweza kapewa watu mahodari wakalipekesha vizuri sana, lakini Tatizo liko katika akili, mentally. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wewe kwenye akili yako kuna kitu gani? Banzo badilisha, jibadilishe wewe, ndio kutaweza kubadilisha mazingira unayoishi nayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna swala bismillah. Kama liko, kama hakuna si lazima, silazimishi mtu aulize, wala si sunna kwamba ukiuliza, lakini kama liko bismillah. Najua mmoja akiuliza wengine watauliza, maana tuketizie kama wale kina fulani, mmoja akipita hapo na wengine watapita hapo hapo. Sasa akaingia.
Na Maulana Izzuddin, salamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam.
Nafurahi bwana kuja kwako mwingi, na Mungu akuzidishie bwana, sio Ramadhani peke yake bwana.
Amin. Inshallah haitakuwa Ramadhani peke yake. Tatizo Ramadhani peke yake ndio upata nafasi nzuri. Naam.
Hao maswahaba waliopigana katika vita vya Badri, Ahlul Badri, kuhusu Swahilini tumezoea Albadiri Albadiri, lao waweza tueleze katiti kuhusu hawa wengine upinga hao kuhusu kutawassal kupitia kwao.
Naam. Ahlul Badri. Ehe. Huyo aulizia maswahaba walioafikiwa wakawekwa kwenye vita vya Badri, na kama tulioeleza vita vya Badri ndio vita vya kwanza. Kuna kisomo watu husoma kupitia kuwataja hawa watu wa Ahlul Badri ambao waita tawassul. Wengine hupinga yale alivyosema. Naam. Hata wengine humpinga Mungu. Huu Uislamu wenyewe hupingwa, wewe atakayepingwa Albadiri hupingwa. Katika hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi kudsi anena ana wa banil insi wal jinni fi naba'in adhim, mimi na binadamu na majini tuna habari kubwa. Kuulizwa habari gani ya Rabb? Akasema mimi huwateremshia riziki yangu, wao niteremshia matusi. Kuna mimi nina mke, mimi nina yani ndio fadhila. Umeona binadamu. Sasa kwanza si dalili kwamba kitu kikipingwa hakifai. Mungu hupingwa, hafai. Mtume, kuna mtu kimuuliza mwambia Muhammad, akamwambia no, is not my prophet. Sasa ndo dalili kwa hafai. Ahlul Badri ni watu Mungu aliwatagua kuwa ndio wa kwanza watakao kuunusuru Uislamu, kwa sababu Mtume hakuomba dua hii ila kwenye vita vya Badri. Alimwambia Mwenyezi Mungu, intahlik hadhihi al-usaba falan tu'bada fil ardi abada, wakifa hawa hakuna tena mambo kuabudiwa, usishike tamaa. Je, Mtume alikuwa haamini? Ataka kuwaonesha maswahaba, angeomba kwa siri hii dua, lakini ataka kuwaonesha maswahaba kwamba kumuomba Mungu ni muhimu. Mimi najua Mungu ataninusuru, lakini kumuomba ni muhimu. Sasa hawa watu Ahlul Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam waliulizana na Jibrili, akamwambia Jibril, Jibril, malaika gani kwenu bora? Mtume akamwambia, kwani nyinyi kwako wewe ni maswahaba gani kwako bora? Akamwambia wale waliohudhuria vita za Badri. Akamwambia hata sisi wale malaika waliohudhuria vita vya Badri ni bora kuliko wale malaika wengine. Akamuuliza kwa nini? Mtume akamwambia kwa sababu inna Allaha talaa ala ahli al-Badri faqala fa'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Mwenyezi Mungu aliwaangalia wale watu wa ahli al-Badri, wale waliohudhuria Badri, akamwambia fanyeni mutakalo, nshawasamehe. Watu wengine hawafahamu maana hili. Watu wa Badri waliambiwa fanyeni mtakalo na hawakufanya ila litakiwalo. Mimi na wewe hatuyaambiwa huifanyia tutakialo. Wale waliambiwa fanyeni mtakalo na hawakufanya ila litakiwalo. Mimi na wewe hatujapewa ruhusa kufanya lolote, hujifanyia tutakialo. Jeuri ni nani? Sasa kukaja masala ya tawassul. Tawassul ni nini? Tawassul ni kuomba kwa kupitia, ndio maana tawassul. Tawassul ni kuomba kwa kupitia. Sasa Wanazuoni kuna mambo matatu wamekubaliana haya yafaa. Kuna mambo moja ndo wametofautiana. Jambo la kwanza, kuomba kupitia jina la Mwenyezi Mungu, wasema hii yafaa moja kwa moja. Kuomba kupitia jina la Mwenyezi Mungu hakuna neno. Kuomba kupitia sifa za Mwenyezi Mungu haina neno. Tatu, kuomba kwa amali njema. Kuomba kupitia amali njema. Kuomba kupitia amali njema. E Mola, mimi nimetoa hizi zaka, kwa baraka ya hizi zaka nilozitoa nifanyie na mimi kitu fulani. Hii hakuna weza kuipinga kwa sababu ile hadithi ya watu watatu walioingia kwenye lile pango, wale akasema ya Rabbi, ikiwa mimi niliwaangalia wale wazee si kwa ajili nyingine, kwa ajili ya kutaka radhi zako, fafarij anna ma nahnu fi. Ule mmoja akasema ikiwa mimi nilimlipa ule mfanyikazi si kwa ajili ya jambo jingine la kutaka radhi zako, fafarij. Ule mmoja umeona, aomba kupitia amali nyingine. Wakasema kuomba kupitia mja mwema lakini akiwa hai, yani kwambia hebu niombee na mimi. Sasa mahala waliotofautiana ni kuomba kwa alokufa, na hapa ndio nataka mnisikilize vizuri. Kuomba kwa aliye kufa, wao wakubali kuomba kwa amali njema, lakini aliyokufa hata kama ni mtume haifai. Lakini suala, kila Muislamu ajua kuswali ni amali njema, si njema? Kufunga, lakini huku kuswali kwako na mtume bora kwa Mwenyezi Mungu. Hii swala yako wewe fidhuli, swala yako hii uswalio na Qurani yako hii uisomayo na mtume bora. Sasa yani wewe uwate mtume kwa ajili ya mali yako, wewe una akili kweli? Wewe utakumwomba Mwenyezi Mungu badala ya kumwambia ya Rabbi nakuomba kwa mapenzi yako ya mtume, ambia ya Rabbi nakuomba kwa swala yangu. Swala gani wewe? Una swala gani wewe swalio? Swala yote ufikiria dukani. Pole bisukar. Swala yote ufikiria barabarani, swala yote ufikiria nyumbani, swala yote ufikiria futari. Umemwata mtume kwa swala yako? Tuko hapa. Pili, huyu maiti usotaka wewe usema haifai kuomba kupitia maiti. Kwani wewe waomba kwa yeye au kwa mema yake? Mema hufa. Mimi pale nendapo, ya Rabbi nakuomba kwa hawa watu wa Ahli Badri, mimi naomba Ahli Badri kama wao au kwa yale mema yao? Jamanini, ukiwa hutokuwa makini hutonifahamu. Mimi pale ninapokwenda kwa maiti nikasema ya Rabbi, huyu mja mwema, na kuomba kwa huyu mja mwema nipe kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Nimeomba kwa yeye kama yeye au kwa mema alionao yeye. Kuna makaburi mangapi mea hata pale? Si maiti wale? Kama nalikuwa nataka kuomba kama maiti, ngambia ya Rabbi, kwa hawa sawa walevi, sawa wasagaji, sawa wavutaji bangi, mimi nachagua, na ule nimchaguae natarajia kwamba ana mema kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mema, hata Waswahili unena mema haya basi, kabla hayaozi mema hayafi. Si afae ndo huoza? Kama kitu hakiozi kimekufa. Kifacho ndo huoza, kisooza maana yake hakifi. Sasa ikiwa mimi naomba kwa mema yao, mema huoza, mema hufa. Akhi, watu hawana akili tu. Fai kuomba na kwa maiti. Akhi, mimi sijaomba kwa maiti, mimi nimeomba kwa mema yalionayo maiti. Huwezi, hakuna, hujamsikia mtu hata mmoja, ya Rabbi, mimi nakuomba kwa fulani kwa yeye ni fulani. Fulani kwa kuwa yeye ni mja mwema, fulani kwa kuwa alifanya mambo mema. Lakini naomba kwa Izudini kama kwamba yeye ni Izudini. Ni Izudini. Kwa kuwa fulani aliwahi kuwa amefundisha watu Qur'ani, amehifadhisha watu Qur'ani, amepigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hilo. Kisha watu wa Badri, wale waliokwenda kupigana Badri au watu waliokufa katika vita vya Uhud, twafaa kuwaita maiti? Mwenyezi Mungu asemaje? Wala taqulu, usiseme, tahadhari, liman yuqtalu fi sabilillahi, usiseme maiti. Nisemeje? Bal ahyaun, ahyaun, hao ndio hai. Lakini tuwate, Uhai wa maana, uhai wa hisi. Hakuna aombaye kwa Abubakar kama Abubakar. Kwani Abubakar alikuwa Abubakar kwa ajili kuwa ni Abubakar au kwa ajili ya kumnusuru Mtume? Hebu niambia, ule Abubakar alikuwa ni Abubakar kwa kuwa ameitwa Abubakar au kwa ajili ya Abubakar alimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio mpaka akawa Abubakar. Sayyidina Umar hakuwa Umar ila kwa ajili ya kumnusuru Mtume. Sasa mimi naomba kwa ile nusra alosimama nayo, naomba kwa yale mema alofanya nayo. Lakini mtu kutofahamu, wale henda kuomba maiti. Hakuna henda kuomba maiti. Watu henda kuomba kwa mema ya maiti. Mema hayafi, mema hayaozi. Na Mtume swalla sallam aliomba, Allahumma inni asaluka bihaqqi sailina alaik, mimi nakuomba kwa haki ya wenye kuomba. Kuna haki ya mwenye kuomba kama yeye Mtume? Mbona wewe Mtume aomba kwa kupitia waloomba. Yake kuna hodari wa kuomba zaidi ya Mtume? La. Mlango wa tawassul ya akhi ni mlango mwepesi na mlango rahisi, lakini watu wala hakuna katika sharia ati kwamba twaogopa asifanye shirki. La. An-nasu idha tatarraqa alayhi al-ihtimal saqata bihi al-istidlal. Nasi iki yawezekana, khalas hufai kuitolea dalili. Yawezekana kisha akamwabudu. Ulimwona nani akaenda kaburini kumuuliza wewe umekuwa kuabudu hapa? Ha? La, hakuna abudu wa kaburi hata mmoja. Lakini wakienda hutufu. Kwani ukitufu kwenye kitu ndio umekiabudu? Wewe ukaenda Maka ufanya nini? Atufu Alkaba umekwenda kuliabudu? Yule anaitufu kwenye Alkaba ameliabudu? Kutufu kitu si maana kuabudu. Mimi natufu kwamba tumewekewa ni ibada ya kutufu, ni ibada ya kutufu. Lakini ibada hii namfanyia nani? Au tumfanyia Alkaba? Kuna anayetufu kwamba kwa ajili ya Alkaba au anatufu kwa ajili ya Mungu? Sijui mmenifahamu hapa? Tumefahamu hapa? Tu ya akhi, hata maelezo hawajui namna kueleza. Nyinyi ndio mkatufu kwenye makaburi. Ehe, kutufu kwenye kaburi ndi shirki. Anaitufu kwenye Alkaba shirki. Sisi utufu Alkaba, kwani huliabudu lile Alkaba? Lakini hatukuambiwa. Sasa nikifanya kitu nsoambiwa, huambiwa ni makosa. Wewe kwanza, mimi nikizunguka kwenye lile Alkaba ulipiga picha, huambiwa utufu. Itaambiwa wakati gani ikiwa wewe hutufu? Mathalan hela ika hicho kiti hapa, kile kiti cha green kieke hapo, hata hapo katikati kieke tu hapo. Hili tunene ni Alkaba. Mtu akatoka hapa, toka hapa azunguka. Umeona azunguka hapo? Alkaba liko upande wa nini eh? Alkaba uko mkono wake wa nini? Yafaa kutufu kwa mkono wa kulia mpaka Alkaba yuko upande gani? Lakini uzunguka hazunguki. Sasa tutamwambia utufu? Ha? Tutamwambia utufu. Pili, zunguka kwa kushoto. Lakini hakutia nia mwenye uyazunguka tu. Ana mtu amefuatana naye wazunguka, ametufu. Yani huyu ameniona mimi babake na hata kuzungumza na mimi kwenye tawafu faa kuzungumza haifai? Kwenye tawafu faa kuzungumza haifai? Hamuyunyi? Yafaa kwenye tawafu kuzungumza, isofaa kwenye swala tu. Mwaweza kwa matufu matia story, uzuri utasome dua, lakini kwenye tawafu ukizungumza haina neno. Kwenye tawafu ukizungumza haiaffect ile tawafu. Wetia story haina neno. Mmenifahamu ha? Kwenye tawafu jamanini, kuzungumza si haramu, si uzuri tu, lakini si haramu wala haivundi swala, haivundi tawafu wala haibatilishi. Sasa mtu amemwona mtu kwenye tawafu, ndo msitie story, akaona mimi nimekaa, mimi nishamaliza, lakini nakutafuta siku zote, nimekuona wewe watufu. Bosi, vipi yale mambo yetu? Ah, wallahi tena. Unajua tena mimi nilishamwambia nani? Wewe watufu na mimi nazunguka na wewe twatia story. Na mimi nitaandikiwa na tufu. Mimi natia story na wewe. Kwa hiyo mpaka nia. Haya nia kutufu kaburi ni Mtume amesema innamal amalu, yani ukitufu bila nia haiswi. Je, kaburi ukitufu bila nia pia itaswi? Nani atiao nia? Nia hiyo utiwa vipi? Akhi, mambo mengine kisha muelimishe, mwambie mbona wewe wafanya makosa. Utakuta mara nyingi mtu afanya kosa kama leo, ukimuuliza kwani makosa, hajui kamwe. Sasa Mwenyezi Mungu hutukua mtu akifanya jambo bila kuwa hajui kama makosa.
Naam, haya, amewafungulia mlango ule. Kuna mwingine mwenye swala? Naam, simekwambia mimi
Swali langu, je, anaweza yafaa imamu kusalisha salatu janasa viatu yafaa ama haifai?
kuwa amevaa viatu.
Kawanda.
Swala lake huyu yuwauliza, je, imamu aweza kuswalisha swala ya janaiza kawandani na amevaa viatu? Wajua kuswali na viatu yafaa, bora vile viatu viwe tahara, lakini sijakwambia yafaa ukaja ukaingia viatu msikitini utapigwa, utakutiwa bakora baba. Haswa sisi Waafrika tushukuruni, wallahi sisi Waafrika jamani, sisi Waafrika tuna heshima na dini mambo mengi sana. Wewe wajua Arabuni waweza kwenda, kuna sehemu waweza kwenda ukamwona mtu ameweka mswahafu chini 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 wazi. Mimi nimekaa sana Arabuni, msinione yao na wajua in out, ameweka swa. Sisi huko subutu, huku kwetu tena mtu akiondosha mswahafu chini mwanzo afanya nini? Ushumu, kisha akaweka kifuani akaona kama sijui nini. Akhi, sisi tuheshimu. Kadhalika sisi huku si rahisi kumwona mtu ameingia msikitini na nini chepeo ile kepu. Maka utaadirika vijana za Kiarabu nyewe wameingia na zikepu kepu zao. Nakumbuka Lamu siku moja alikuwa kuna harusi, kukaa kuna vijana wamekuja sijui wa kutoka wapi, wameingia msikitini, jamaa waliwaangata holo male holo mshida mpaka nde. Hey, hizi hazikutengezewa misikitini, sisi tuna kofia zetu za msikiti. Si makosa, lakini heshima ya msikiti, heshima ya msikiti. Wewe mwenyewe ukaenda State House huvaa ile, utaona si heshima kwenda kuonana na rais uvae chepeo, wewe waja kwa Mungu na chepeo. Sasa kuna vitu heshima. Sasa ile kuingia msikitini na viatu ni heshima, lakini kuswali na viatu yafaa. Umenifahamu? Si makosa, lazima tuelezee ni dini, si makosa, lakini haipendezi. Lakini sasa uko kawandani uvue, jua kali, baba utaswalika? Au kuna mahala ukizivua jamaa uziangalia, ngoja uvue tu, ukizieka enda unazo, nitaswali nazo sikuati. Umenifahamu? Naam. Mwingine? Ehe,
Nauliza
tataka swala sasa kwa ambaye havai kanzu. Ehe,
kwa mfano mwanamume amemwacha mkewe,
hoyo amegusa mripo sasa, watu wataanza hapo. Ehe, amemwata talaka tatu. Ehe,
amemwacha mkewe kwa talaka tatu.
ehe,
Sasa ikajadhihirika baadaye huyu kumwacha kwake mkewe kwa talaka tatu alifanywa sihiri.
wana wengine waja mbele.
Ikajadhihirika baadaye kumwacha kwake mkewe kwa talaka tatu alifanywa sihiri, ndio akamwacha kwa talaka.
Ehe, tatu.
Sasa ikija kugundulika hivi na huyu bwana zile sihiri labda zimemtoka kwake mwilini. Sasa atafanya nini wakati labda ndo bado anampenda mkewe? Zitakuwa madamu za sihiri labda hizi zile talaka kweli zitakuwa zimeshatoka, ama ikiwa ni sihiri labda itakuwa haziku.
Mtu amemwata mkewe talaka tatu, lakini baadaye kagundulika miskini kule kumwata ilikuwa ni sihri, na sasa sihri imemtoka na yeye ampenda mkewe, atafanya nini? Aliwahi kufanya jambo lisokuwa kawaida kwa hiyo sihri, au ni hilo la talaka tu? Aliwahi kutukua noti 1000 akaikata, aliwahi kutuma mpesa makosa. Manake wajua watu sisi jamanini, mi hupenda sana kuisema ibara hii. Jambo lolote ukisikia ni haramu halikuharamishwa na mwanachuoni, limeharamishwa na nani? Allah. Jambo lolote ukisikia ni lazima halikulazimishwa na mwanachuoni, limelazimishwa na nani? Sasa wewe pale umwambia hapo shekhe, mimi siwezi, mimi nitakwambia sawa, lakini ajua kweli waweza au huwezi nani? Na pale umwambia hapo shekhe, nimekula kwa dharura, wallahi alikuwa sitaki kula. Si mimi nilokukataza hiyo dharura, utakwenda kumwelezea nani? Allah. Na yeye ya'lamu sirra wa akhfa, ajua kweli dharura au si kweli. Sasa wewe unapa alikuwa ni uganga tu, mimi nitakuelewa, lakini kuna na Mungu. Utamweleza Mungu, kisha ukitoka pale, Sheikh, namtia dole huku nitia mimi dole, umejitia mwenyewe. Si mimi nilokataza kwamba ukimwata mwanamke talaka tatu ufai tena mpaka olewe. Sasa wewe uje unaniambia mimi ustadh, Hasira bwana zilikuwa zinipanda bwana, nikorofisha kweli bwana, nikoma hapa nikaingia kwenye message bwana, mimi hata sijifahamu, nikamtumia message mmekuacha talaka tatu. Kwa nini usingie M-Pesa ukamtumia 3000? Wewe una hasira hujifahamu, ilikuwa message M-Pesa uone kama message, uingie uandike 3000. Tungesema kweli wewe una hasira, lakini hasira huingii kwenye M-Pesa, waingia kwenye message tena jina lake. Au umeingia kweli ni hasira ukamtumia mamako, mama amekuata talaka tatu, utasema kweli ni hasira. Lakini umetafuta jina la mkeo na ukamtumia, ati wewe una hasira hujifahamu. Ungejifahamu si ungemtia na makofi? Ya akhi, tusitezane shere, tusidanganyane. Hii ni dini ya nani? Allah. Usije ukamdanganya shekhe ukaona ukajiona wewe ni mjanja. Kuna na hukumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hadanganyiki. Tumefahamu ha? Naam. Kwa hiyo sisi tutakuuliza, uliwahi kufanya tukio lolote si la kawaida kwa ajili ya hiyo sihiri? Ah, sijawahi. Yaani sihiri yako imekupelekea wewe kumwata mkeo talaka tatu. Ah, pole, samani. Ukija kwangu nakwambia samani. Lakini nitajiwa hata siku moja aliwahi kutoka tuputupu. Kweli sihiri. Siku moja alitukua senti akazichoma kweli. Siku moja alimtia mamake ngumi kweli. Lakini wewe huna tukio ulolifanya kwa ajili ya sihiri ila kumwambia mkeo umekuacha talaka ngapi? Ah, mwambie akuroge tena. Baki huko huko, sio na haja kuwa na akili. Tuko? Naam. Mwingine? Naam mzee. Naam. Suala asema sisi tumeletewa mitume. Je, majini wameletewa mitume? Sisi na majini ni ngoma draw. Sisi na majini ni ngoma. Mtume yoyote aliyokwenda kwa watu wowote alienda kwa majini wao pia. Umeona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si alikaa na maswahaba akazungumza nao? Pia alikaa na majini akazungumza nao. Soma katika annahu istamaa nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan yahdi ila rushdi faamanna bihi. Walikimsikiza mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wao? Majini mitume yao ni mitume yetu, kwa sababu hukumu ya majini ni hukumu yetu. Jini, labda nikufahamisha kitu kimoja. Jini ni aloamini. Ikiwa hakuamini haitwi jini, huitwa shetani. Ukisikia shetani, yani ni ule kiumbe alo kama sisi binadamu, akiwa uko sawa ataitwa nani? Mumin. Akiwa haamini Mwenyezi Mungu ataitwa si Muislamu. Sasa na majini, ukimwona mtu amekuwa amefuata sharia itakiwavyo, huyo huitwa jini. Ikiwa hafuati, huyo huitwa nani? Shetani. Shetana, yani amejitenga yeye na mambo yatakiwao. Jini ni mzuri, lakini sisi Kiswahili humwambia mtu ana jini, maana yake ana mbaya, ana shetani, hana jini. Lakini mwenye jini si mbaya. Jini ni kiumbe mzuri, si hao inna sami'na. Mwenyezi Mungu hakunena suratu shaitani na jini. Umefahamu? Na zamani hao mashetani walikuwa wakiogopa. Zamani ilikuwa jini waambia ule waambiwa jini mengiwa na mtu. Sisi leo waambia mengiwa na mtu, mengiwa na jini. Zamani sisi tukioingia majini tukiwatesa kama vile wanavyotutesa wao, kisha wakazengea ruqya, kisha ikabadilika. Wakana rijalun min al-insi yaudhuna birijalin, nena ile aya wakana nena ile aya katika suratul Jinni, birijalin min aljinni duhum rahaqa. Majini walikituogopa sisi, kisha sisi Mungu akatujalia tukarudi tukawaogopa wao. Kama leo watu hawaipendi Qurani, lakini wameishika Qurani kwa ajili ya kuogopa majini. Ama majini imekuwa kheri, yameingia siku hizi. Unajua majini yamekuwa mingi, kila nyumba ukipita utasikia usomwa ruqya, umetiwa kaseti ya ruqya. Si kwamba apenda Qurani mno, kwa ajili jini lisiingie.
Na kwa nini wajua watu wakawa huingiwa sana na majini? Unajua sababu gani watu huingiwa sana na majini? Kitu cha kwanza, hawana adhkari, kukosekana adhkari za asubuhi na za jioni. Yaani majini si new version, si simu kwamba zamani alikuwa hakuna mobile mara zikatengenezwa. Majini ni watu walioko kuanzia zamani, lakini walikuwa hawapati nafasi ya kuingia mahala kwa sababu wakija nyumba, ya Rabbana waafu anna wamhu alladhi kana minna ya dhal jalal wal ikram amitna ala dini lislam ya qawiyu ya matino fi sharra dhalimin. Jini tangia hapo. Lakini leo ukipita mahala kuku kapanda baskili sijui nani, basi majini wataingia. Hakuna kutajwa Mungu nyumbani, haitajwi Mungu asubuhi. Yaani mama zetu tulikiona wakipika viazi vya karai na huku anasoma adhkari, kwa sababu wao walikisoma kuanzia vijana. Sista zetu majumbani mwetu magharibi na isha, magharibi na isha ilikuwa hakuna story, hakuna kuangalia fereha wala fedheha, ni kusomwa Yasini idha wakati tabaraka, kusomwa na Yasini idha wakati tabaraka, Ratibul Haddad au Ratibul Atas, bas hakuna story nyingine. Yeo magharibi majumba mwetu hata kuangalia habari za nini? Za mitume. Mtu magharibi badala kusikiliza hata kuangalia habari, habari hizo hazina ukweli hata mmoja. Sasa Mungu ametuletea majini majumbani, ma TV. Hakuna majini, ma TV ndo aletwa majini na hizi cable na hao kina ma wifi na mawifi. Yahi, zamani ilikuwa ni nadira ukisikia mtu amepatikana na jini, ni kitu nadira. Manake wazee wazee kama hawa ukimuuliza, wewe wakumbuka wenzako wangapi walikuwa na majini? Wakumbuka? Hakumbuki. Lakini sisi vijana watele, ukitaka mimi nitakutaia Ahlul Badri wana majini. Yahi, naam.
Hapo hapo kabla sijasahau,
Aha.
wakati walimsikia Mtume katika Suratul Jin wanasema inna sami'na qur'anan ajaba.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuisikia Qur'ani.
Alikwenda,
Kabla ya mtume hawakuwa wajumbe.
narudia tena, kila mtume aliotumilizwa kwa watu ametumilizwa kwa majini wa sehemu wa area ile, sawa. Lakini ikawa hatuna haja sisi kuelezewa habari ya majini wa nyuma, sababu haituhusu sisi majini wa nyuma, kwa sababu mimi natakiwa niweze kumwiga mtu kama mimi, nisimuige jini, tukaelezewa wale wa nyuma wenzetu kama sisi. Lakini kutaka kujua kwamba wale majini na wao walikitumiliziwa, tukaja tukaonyeshwa one of the sample, moja katika mifano kwamba mtume aliambiwa toka wende mahala fulani, kuna majini karibia 1000 kadhaa wanakungojea. Mtume akaenda akakaa na wao hao majini, wakaja zaidi ya 20,000 majini, majini anawahutubia majini, wakasilimu. Tena walisilimu ni kama kuambiwa wewe bwana usibabaike, ukoona binadamu wanakukataa, binadamu wanakupinga, hapo yuko Maka, sisi tumekuletea majini wa kuamini. Kuna zaidi? Ni kama wewe umeenda kuomba polisi uletewe KDF, utafurahi? Furahi? Yaani bwana, kuna mtu ananisumbua, nitaka polisi wawili tu. Mara ukaambiwa subiri mzee, inakuja, wanakuja hivi sasa. Ukizunguka hivi waona lori zima la KDF, utasemaje? Utawalaumu polisi? Hey, bataka polisi wawili. Utasema wamenithamini, wameniletea watu nguvu zaidi ya polisi. Sasa Mungu amemwambia wewe kusumbuliwa na wana kina Abu Jahali, mimi nitakuletea majini wenyewe sawa kuamini. Sasa bora ni nini? Wewe una security ya majini. Unajua kule kwetu sisi mtu akiwa na jini kila mmoja mpiga saluti. Baba usifanye matezo, atakutumia, atakusukumia nini yule? Jini. Humtezei mwenye jini. Shaona mtu ana jini kweli? Umeona mtu akimchezea mwenye jini? Huyo ana jini huyo. We, na jini. Usiku shikwe koo. Umefahamu eh? Naam. Ehe.
Ehe.
Je, yafaa mtu kumpa mzazi wake zaka, kumhesabu katika ile zaka?
Haya. Suala hapa limeulizwa hivi, je, mtu yuwatoa zaka, ana watu amewahesabu atakuwapa zaka, afaa kumpa mzazi wake zaka? Zaka hufai kumpa kila ambaye kwamba analazimiwa wewe umlishe. Sikiza kwa makini. Mtu yoyote ambaye kwamba wewe ni lazima umlishe hufai kumpa zaka. Umeifahamu mwanzo hii? Hii sentence umeifahamu? Mzazi wako una hali mbili. Kuna saa ingine mzazi anajiangalia mwenyewe, we humlishi. Maadamu we humlishi, we humvishi, wafaa kumpa. Kuna saa ingine la, mzazi hawezi tena, unamwangalia wewe kila kitu. Amekuwa mzazi na mtoto wako sawa sawa katika responsibility.
Sawa sawa.
Wewe ni responsible wa mtoto na responsible wa mzazi, huyu humpi. Lakini sasa tuje hapa, tujalie wewe una zaka zako za kutoa ni milioni 10 za kutoa, sio yani zile ambazo lazima utoe ni milioni 10, maana yake utakuwa una mabilioni wewe bila shaka. 2.5, yani yale mali yako ukifanya 2.5 yake umepata ni utoe 100 million itoe zaka. Sawa? 100 million ndio wewe wafaa uzitoe zaka. Mzazi wako utampanga? Haya, turudi. Wewe una 300,000. 300,000 zaka zake ni ngapi? 7,500. 300,000 2.5 yake ni ngapi?
75.
75. Kweli utampa babako zote? Kweli utampa mamako zote? Yaki kwenye 300,000 toa 10 mpe baba bila zaka. Una adabu mno eh? Kama alikuwa si zako onesha ungempa. Pole, sikwambii wewe. Yaani unajua hili swala pengine sasa Ramadhani hii ni zaidi ya mara 10. Yaani mimi nashangaa. Mimi sina cha kumpa mzazi wangu ila ni zaka. Yaani wewe zile zaka ni 2.5. 2.5 kama watakumpa mzazi wako ile 2.5 itoe, zibakia zote mpe mzazi wako. Kwa binadamu. Yaani wewe washindwa kumpa mzazi wako mpaka zaka. Kama alikuwa haikuwekwa zaka, onesha mtu mzazi wako hangeona kheri yako. Unajua zingine usiangalie yafaa haifai, angalia kiwewe tu. Yaani mpaka baba, haya kuna na hii sadaka katiti na mimi nakupa. Yaani mtoto mwanangu, kama alikuwa huna sadaka, baba nikupe kutoka wa. Wewe una zaka. Zaka ni 2.5. Manake una 100,000, 2,500. 2,500 kwenye 100,000 imebakia ngapi?
97,500.
97. Hiyo 97,500 wewe bakia na 90. Zibakia umpe babako mpaka ukampe kwenye ile zaka. Mungu asinijalie na imani hiyo. Kama ni mimi sitompa babangu wala mamangu ila zaka, Mungu asinipe senti za zaka. Afadhali nisiwe nazo. Afadhali usiwe nazo. Mimi ushangaa kiwa kuna mtu humpa babake zaka au mamake zaka. Mungu asitufikishe tukawa na ni mtihani, ni mtihani. Ki Mungu atupe imani. Haifai kumpa mzazi. Na nimefurahi hilo swala. Na najua si wewe, na mimi upenda namna hiyo swala mtu kuuliza kujua kwamba hili ndio lilowekelea. Haifai. Ikiwa ule mzazi wamlisha, haifai. Ikiwa humlishi, kisharia yafaa. Ndugu automatically yafaa, ndugu zako hata kama walisha, kwa sababu kuna kulisha aza sio responsible. Analisha ni kama hisani. Ndugu yako ukimlisha ni hisani. Mama mkwe ni hisani, baba mkwe ni hisani, brother ni hisani. Si jukumu. Hata mamako akwambia waangalie ndugu zako, waangalie ni hisani, lakini si jukumu. Sasa wale waweza ukawapa zaka. Sawa Bisukar? Uko hapo? Haya. Mwingine? Nafikiri imekwisha. Ha? Haya.
Tutieni dua inshallah. Mimi napenda kuwapa shukrani sana watu wa Mwingi wale walopanga hii barnamiji. Mwenyezi Mungu awajazie kheri, Mwenyezi Mungu awapangie mambo yao, Mwenyezi Mungu awafurahishe, na nyinyi mliohudhuria Mungu atawahudhurisha katika mambo yake huko siku, awahudhurishe peponi inshallah. Kadhalika na wale waliotuleta sisi kutoka Kitui, kama hakutuleta wangeamua hatwendi. Mimi hata sijui huko Kitui matatu pandwa wapi wala wapi. Pia na wao Mwenyezi Mungu atawasahilishia ndia kwenda peponi inshallah. Inshallah wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa wakatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awarahamu, awape nuru katika makaburi yao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wenye wake Mwenyezi Mungu atupe kushikana mpaka kuhatimishana, na wale wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.